Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama HAWA kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
WanawakeLive.
Uhali gani? Mambo vipi? Na imani unaendelea vizuri. Nashukuru Mungu nimerudi salama, nimerejea Dar es Salaam. Na nashukuru sana kwa sapoti kubwa ambayo mmetupatia. Kwa hiyo na rekodi video hii kwa ajili ya kuweza kutoa mrejesho wa safari yetu ya Bukoba kwenda kumzika marehemu Mercy, lakini kwa ujumla shukrani kwa wote ambao mmeweza kutusapoti. Kwa kweli tukio la Mercy ni tukio ambalo limehuzunisha na kuumiza watu wengi sana, na kwa kweli tunapata moyo kuona kwamba jamii inakuwa makini sasa hivi kufuatilia na kuwa wakali kabisa kwa matukio kama haya ambayo yanaendelea kujitokeza kwenye jamii yetu. Kwa hiyo niwapongeze sana wote ambao mliweza kufuatilia na kuhakikisha kwamba sapoti yoyote ambayo inahitajika inapatikana ili tuweze kupaza sauti kwa wanawake hasa wanyonge ambao wanadhulumiwa haki zao. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwanza ni mrejesho, na mimi binafsi nikitoa mrejesho wa safari yetu ya kwenda Bukoba kumzika Mercy, nataka nikazie sana kwenye mazungumzo tuliyofanya na mamake Mercy. Na hii nisisitize kwa wanawake ambao wako kwenye ndoa zenye changamoto. Kuna mambo ambayo mama Mercy anayazungumza pale ambayo mwanaye alishare naye, kwa maana ya marehemu Mercy, ambayo yanakupa wewe kama wake up call. Yaani unaambiwa uzinduke, uone kwa macho, uwaze kwa akili, acha kufikiria vitu kwa moyo. Labda pointi chache ambazo nimezinoti ni pale ambapo Mama Mercy anasema kwamba Mercy aligundua mume wake alikuwa amezaa nje, na katika story hiyo ni kwamba si tu kugundua, mwanaume naye alimwambia kwanza sio tu mtoto mmoja bali wengine wana mimba na wanatarajia kujifungua, wanawake wengine wawili. Kwa hiyo alikuwa na wanawake watatu na wote wako kwenye, yani wanatarajia wawili wanatarajia kupata watoto, mmoja ana mtoto. Hiyo inaonyesha nini? Yani manake kama mwanaume anafikia stage ya kwamba anaamua kwenda kuzaa na wanawake wengine, wewe ulioko ndani ya ndoa ujiangalie. Na zaidi sana pale ambapo haogopi wala haoni vibaya wewe kuumia, anakwambia wazi kabisa kwamba ndio nimezaa nje, kwa hiyo unafanya nini? Au sio tu huyo mmoja, nao wengine wenye mimba. Vitu kama hivyo ni vitu ambavyo wanawake ambao mko kwenye ndoa za hivyo, kwa sababu naamini sio tu hiyo ya Mercy, ziko nyingine. Lakini pia mwanaume akawa amemwambia kwa mujibu wa ile interview, baada ya Mercy kugundua, of course unaumia, na sisi wanawake huwa tuna mbinu mbalimbali, unaumia, unaamua kununa, na hiyo ilikuwa pia ni moja ya kitu ambacho kilimtokea marehemu kwamba akanuna, mwanaume akamwambia sasa sikiliza, tukae tuongee, kama tunaweza tuendelee, kama hatuwezi tuachane. Mwanaume anafikia hiyo stage. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni sign zinazoonyesha kabisa kwamba huhitajiki, ila tu sisi wanawake huwaga tunaamini, tunakuwa na moyo wa kuamini itakaa sawa, mambo yataisha. Lakini jambo lingine Mama Mercy alilozungumza pale ni kwamba pamoja na Mercy kumlalamikia mama yake kwamba amekutana na changamoto zote hizo, Mercy hakutamka kwamba kuna mpango wa kuachana na huyo bwana. Yeye alisema nitapambana, akiamini kwamba ndoa yake yeye bado anampenda mwanaume, na hivyo ndivyo ilivyo kwa wanawake wengi, kwamba mwanaume anapokuwa ameutoa moyo wake kwako, yeye anaendelea huko na wanawake wake wengine na maisha yake yanaendelea, anaona wewe ulioko huko ndani ni kero na atafanya kila aina ya namna ya kukuumiza, na wewe kama mwanamke unaamini unaweza kupambana, utamaliza, utazunguka makanisa yote, utazunguka hata kwa waganga, utafanya mbinu mbalimbali. Hicho ni kitu ambacho kinaonekana kwenye mazungumzo ya Mama Mercy, kwa sababu Mercy alisema nitapambana. So wanawake wengi najua wanapambana, wako wanaosali sana, wanahangaika usiku na mchana. Yaani muda wao wote masaa 24 ni kuombea ndoa zao ili ziweze kurejea hata katika kipindi ambacho kwa kweli wanaweza wakawa wanahatarisha maisha yao. Kwa hiyo kitu kingine ambacho Mama Mercy alikizungumza na hicho ndio cha kukazia ni ushauri kwa mama. Dhana ya kuambia watoto wavumilie imepitwa na wakati. Tumejifunza kutoka kwa Mercy. Japo mamake hajasema kwamba alimwambia vumilia, lakini Mercy inaonekana bado alikuwa anampenda mume wake na hakuona kwamba hiyo ni kitu ambacho ingemfanya atengane naye. Hata wakati mwanaume alimwambia, bwana, mimi siwezi kuendesha tena maisha yangu, maisha yetu, kwa hiyo rudi nyumbani Mwanza kwanza ukapumzike, halafu mimi nitaenda kukaa kwa ndugu zangu. Ni mbinu tu baba alikuwa anajitahidi kuona kama anaweza kumtoa Mercy pale, kwa sababu tayari ana mapenzi yake yako kwa watu wengine, lakini Mercy yeye bado inaonekana kwa kweli alimpenda na alikuwa hataki, hayuko tayari kuona labda ndoa yake hiyo inafanya nini, inayeyuka. Hivyo basi pointi hizi nimesema ili kusisitiza, kwa sababu tunavyofanya hivi vipindi tunatamani tusione mambo ya Mercy tena yakitokea kwenye jamii. Kwa hivyo sisi kama wanawake kwa kweli tukubali tu matokeo, mambo ambayo tunakumbana nayo kwenye maisha, kama yanakutokea basi kubaliana na matokeo mapema kabla haujapoteza moyo wako, kabla watu hawajaanza kupaza sauti yako wakati wewe umenyamaza moja kwa moja. Kwa maana ya Mercy baada ya kufariki tumehangaika kupiga kelele huku na huku, lakini Mercy it's too late. Kwa hiyo maana yangu ni hiyo. Sasa kabla sijaleta pointi nyingine, kwa kweli naomba niwaruhusu kwanza wadhamini wetu ambao ni Wadada Center Program. Jamani, tuvumiliane kidogo. Programu ya Wadada Center ndio programu ambayo angalau sisi hatuna wadhamini zaidi ya programu yetu hii ambayo kidogo inatusaidia. Kwa hiyo hebu tuwe wavumilivu basi kidogo tuweze kupata tulipe bill kwa Wadada Center. Fahamu kuhusu programu yetu ya Wadada Center inayohusu wafanyakazi wa majumbani. Inatoa elimu kwa wafanyakazi wa majumbani, inawafundisha namna ya kufanya kazi zao vizuri, inatoa fursa ya ajira kwa wasichana wanaohitaji kazi za nyumbani, vile vile inaunganisha wasichana pamoja na waajiri wanaohitaji wafanyakazi wa majumbani. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0783 13 77 77. Wote mnakaribishwa. Karibu sana, tuendelee na hii video yetu ambayo kwa kweli ni kwa ajili ya kutoa mrejesho na zaidi sana shukurani kuhusiana na sakata zima la marehemu Mercy ambaye tuliweza kupata fursa ya kwenda mpaka Bukoba. Na hapa sasa naomba niwashukuru wale wote ambao walitusapoti. Na hii video ni mwendelezo wa zile video mbili ambazo tayari nimekwisha zifanya na nilizipa jina la Mficha Uchi Hazai au Mficha Maradhi Kifo Kinamuumbua, kwa kusema kwamba sisi kama harakati hizi za haki za wanawake na Wanawake Live, kwa sasa hali yetu ni mbaya, hatuko vizuri. Mambo ambayo yanajitokeza tunatamani kuyafuatilia, lakini kutokana na ukweli kwamba hali imebadilika. Ya hapo nyuma, hapo zamani tulikuwa tunapata wadhamini wengi na tulikuwa kwa namna hiyo ndio tulikuwa tunaweza kuendesha programu hizi za kusaidia. Kwa hiyo wadhamini wakija kutangaza matangazo yao wanalipia matangazo yao, kwa hiyo tunaweza kupata angalau chochote cha kuweza kusaidia programu kama hizi ambazo hazikupi kitu chochote kabisa. Kwa hivyo nikaamua kuvunja ukimya, nikaamua kushare kwa maana ya kwamba zinapotokea programu ambazo ni za kusaidia, basi sisi wote tuweze kushirikiana. Na zimetokea hii ya Mercy, nashukuru sana nimeweza kuona sasa mwanga kidogo, kwa sababu tuliweza kupata sapoti ya kwenda. Naweza kusema safari yetu ya kwenda Bukoba na kurudi kwa kweli imesapotiwa na wadau baada ya kuweka wazi. Kwa hiyo wako watu walioguswa wakaona kwa kweli kuna haja ya kusapoti ili kuweza kulifuatilia swala hile, lakini ili ku create awareness kwa jamii na kuweza kujifunza pamoja kuhusiana na masuala haya yanayohusu ukatili wa kijinsia na hasa kwa kweli uliomkuta Mercy. Hivyo basi niwashukuru. Mwanzoni wakati naanza kufanya video za Mficha Uchi nilisema support tunayohitaji sio lazima iwe fedha, kwa yule anayeweza kutupa support kulingana na uhitaji ambao upo. Hivyo basi tulihitaji tiketi za kusafiri, tulipata tiketi, kuna watu waliotupa tiketi kabisa, tukasafiri. Kuna watu wametupa accommodation, tunawashukuru sana New Mwanza Hotel Mwanza, Walitupa accommodation pale Mwanza. Shukrani sana kwa grupu la Mama Messi. Mama Messi yuko kwenye grupu moja inaitwa Furaha Group. Asanteni sana, waliweza kutuchangia kwa ajili ya facilitation zetu. Mheshimiwa Maria Kangoe ambaye ni mbunge wa vijana huyu Mwanza, na yeye alitusapoti. Dida Vitengewea, kabisa, yani da hatari. Dida Vitengewea, asante sana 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 sana. Hii ni lebo kubwa sana, ni brandi kubwa sana kwa kanda ya Ziwa kwenye masuala ya ushonaji wa nguo zote za aina zote, hasa za sherehe. Asanteni sana, walituunga mkono wote. Sawa Domestic Worker Organization nao wako Mwanza, nao pia walitusapoti. Kwa kweli nimetaja wachache kwa niaba ya wale wengine ambao wameweza kutusapoti, lakini furaha yangu kubwa ni kwamba nimeona kwamba shughuli tunazozifanya wako watu ambao wanaunga mkono kwa 100%, na hii inatupa moyo sisi ya kuendelea kufanya shughuli hizi za kijamii. Kwa kawaida jamani, hizi shughuli za NGO zinasapotiwa, zinakuwaga na funding, zinakuwaga na udhamini, lakini kwa upande wa haki za wanawake kama taasisi hatuna mdhamini, hatuna mfadhili, wanaitwa wafadhili hawa. Wafadhili hatuna. Kwa hiyo sisi wenyewe tumekuwa tukijipambana kujifadhili namna tunavyoweza, hasa kupitia njia ya matangazo. Na hapa naomba niseme tuna uwezo mkubwa sana wa kufanya matangazo. Kwa hiyo karibuni sana, labda pia nilikuwa sijaitangaza sana hiyo. Karibu sana. Kama una project yako, una mradi, una shirika lako, unataka kufanya kuitangaza, kutangaza miradi yako, documentaries na nini, zote hizo unaweza ukatupa kazi hiyo kwa ajili pia ya kusupport organization yetu kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo tunakuwa tumebadilishana pia, yani wewe umetusupport lakini pia na sisi tutakuwa tumesupport kwenye shughuli zako ya. Kwa hivyo hapo nyuma, kwa sababu tulikuwa tulitengeneza njia ambayo itakuwa ni sustainable, yani tutakuwa tunaweza kufanya shughuli zetu hata bila wafadhili. Na kwa miaka 10 imagine hatujakuwa na mfadhili yule wa kusema kwamba anafadhili shirika linaendelea kufanya hizi kazi. Activity moja moja ambazo tumekuwa nazo ni zile moja moja ambazo zinatokeaga, lakini kwa miaka 10 tunaweza kusema kwa 80% mpaka 90% sisi wenyewe tulitengeneza njia zetu za kuhakikisha kwamba bila hata mfadhili tunaweza kufanya kazi. Na nadhani hiyo ni kitu kizuri sana ambacho mimi najivunia. Ingekuwa ni kwa kuendesha hizi kazi kwa mfadhili, mimi ingekuwa tusingekuwa hapa, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo tumeweza kufanya hivi kwa sababu tulitengeneza strategy media platform ambayo siku za nyuma tumepata sana matangazo, na yale matangazo ndio yalikuwa yanatusaidia sana kuendesha shughuli nyingine zile za kusaidia watu ambao wote tumeweza kuwafikia. Tuseme tu kwa sasa kidogo matangazo hali imekuwa tete kama unavyofahamu kwenye mambo ya kibiashara na nini, lakini pia tunaamini pia ni msimu au changamoto zinatokea. Kwa hiyo pia ni wakati pia kujaribu kuangalia, kwa kuwa tumeshafanya kazi kubwa sana kwenye jamii na jamii inaelewa kazi yetu. Ndio kama hivyo unaona kwamba tulivyoomba support ya kwenda Bukoba tumepata support ya haraka kwa sababu watu wanajua tunaenda kufanya nini, na ndio maana mtu anatoa shilingi moja yake anaona nendeni ya. Kwa hiyo shukrani za dhati kabisa kwa wewe ambaye ulijitoa, na tunashukuru kwa hilo na tunatarajia kwamba tutaendelea kushirikiana zaidi na zaidi. Na binafsi niseme kwamba ilikuwa inaniwia ngumu kuwa mwazi kwamba jamani hali yetu tete, lakini nashukuru kwamba kwa nyie mlio support mlinielewa ya, maana japo kuna wengine bado hawajaelewa kwamba hey, miaka 10 bado unaomba support ya usafiri. Jamani, hizi ni kazi ambazo ni za kusaidia. This is not a business, na ni za kusaidia ambazo alafu hazina mfadhili. Fadhili hatuna, wafadhili hatuna. Tukipata activity, ukisikia labda tunaenda sehemu fulani, tumelipiwa accommodation, tumelipiwa labda nauli na nini, tunaenda kufanya activity, tukirudi imeisha. Lakini mashirika ya wenzetu ambao labda wana uwezo zaidi wa kufundraising kwa njia hiyo, ambayo mimi nadhani huo uwezo kidogo sinao, na hapa labda ningeomba pia support kwa yule ambaye anaweza kutujengea uwezo wa fundraising, kwa sababu kazi zetu sisi yani iko hivi, sisi field tuko vizuri, tunafanya kazi, tunapiga mzigo, lakini hatuna fund. Ila kuna watu field hawapo, lakini wana fund kama zote.
Wanafandi kama zote. Kwa hiyo nafikiri pia ni ujuzi tunazidiana, maarifa ya namna ya kufanya fundraising, namna ya kutafuta funding na nini. Lakini kwa mahali ambapo nimeshatengeneza base hiyo, yani kwamba ukisema haki za wanawake au Wanawake Live inaeleweka ni nini, mtu ambaye anakuja kutusaidia kutujengea uwezo, wala hatutatumia nguvu kubwa, ili labda na sisi tuweze kupata hizo funding za kuendesha hii miradi. Lakini meanwhile sisi pia wenyewe kwa wenyewe, sisi kama sisi tunaweza. Mbona tumewezeshwa kwenda Bukoba tukarudi na Watanzania, wala sio wazungu. Watanzania wenzetu wameumizwa na swala hili, wamejitoa, tumesafiri, tumerudi. Kwa hiyo tunaweza kabisa kufanya hizi shughuli pia kwa kujitegemea sisi wenyewe. Lakini tukipata sapoti ya wataalamu ambao watatusaidia namna ya fundraising na nini, tutashukuru sana, tutashukuru sana. Kwa hiyo kifupi ndio hivyo, nitaka tu kutoa uelewa kwa mtu ambaye anasema miaka 10 Wanawake Live bado unaomba nauli, ni kwa sababu jamani, hii sio biashara. Na miaka 10 hiyo nimejitahidi na timu yangu angalau basi kutafuta tafuta hiyo tuliokuwa tunapata kwenye matangazo na kuweza kuendelea kufanya bila mfadhili. Nadhani tumefanya kazi kubwa sana. Kazi tuliyofanya ni kubwa mno. Kwa hiyo mimi najisikia kabisa amani na furaha kwamba hata sasa hivi ninaposema jamani tunahitaji msaada, naona kabisa kwamba hata jamii naona tunastahili kusaidiwa kwa kweli. Kwa sababu kama tumepambana wenyewe kama wenyewe miaka yote hiyo, manake tuna nia na tunaweza kufanya kazi hizi na tumetumwa kufanya. Yaani tumetumwa, Mungu ametuwezesha, ametupa hiyo karama ya kwenda kufanya. Kwa hiyo ni vitu vichache tu ambavyo mimi naamini hivyo ni vidogo sana, na niliamini hivyo ilivyotokea issue hii ya kwenda Bukoba, nilisema hii ni kitu kidogo sana. Yaani kwenda Bukoba na kurudi, mbona inawezekana? Na kweli mbona mmewezesha na tumeenda na tumerudi, na nina imani taarifa pia tulizokuwa tunawaletea mmezifurahia, kwa maana ya kwamba mmeweza kupata kile mlichokuwa mnakitamani. Basi tuendelee. Sasa hivi mahali tulipo kama shirika tunahitaji maafisa wa sheria, watu ambao wamesomea sheria waweze kutusaidia kwenye upande sasa wa, unajua kesi nyingi zinakuwa zinadili sana na masuala ya haki, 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 haki za watu. Kwa hiyo tukipata maafisa wa sheria ambao wanaweza kutusaidia, lakini pia tunapoendelea kufanya fundraising tuweze yani shirika letu liwe na uwezo wa kuwalipa wanasheria wazuri ambao wataweza kutusaidia. Sasa hivi tunahitaji tujue issue ya Mercy itaishia wapi. Tunahitaji kufahamu kesi nyingine kama yani mauaji yale ya Arusha, yule mtoto wa binti wa kazi. Kuna huyo nilisema kwenye klipu iliyopita ile kwamba kule Igunga nako kulikuwa binti wa kazi ameuliwa. Kuna Mercy, kuna yule mama wa Kigamboni aliyechomwa moto. Unajua kuna, yani tunahitaji maafisa wazuri wa kisheria ambao watakuwa wanatupa update na kuweza kufuatilia haki za hawa watu wanaodhulumiwa ziweze kupatikana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama tutaendelea kuwezesha shirika letu la haki za wanawake, basi tutaweza kupata hao maafisa, tutawatafuta tuweze kuwaajiri. Tuweze kuwaajiri kwa support tu, labda unaweza ukajikomiti labda kwa mwezi tu ukasema nitachangia hata shilingi 1000, sio mbaya, tukaweza kupata chochote ambacho maafisa najua hatuwezi kuwapa ajira. Watu ambao wanataka kuja kufanya kazi na sisi wa haki za wanawake, kwa vyovyote naamini kwamba watakuwa pia wana moyo wa kujitolea. Kwa hiyo watajitolea kiasi na kiasi tutawezesha kidogo. Kwa hiyo nawakaribisha sana wale ambao kwa kweli, unajua kuna wakati mwingine kwenye hii dunia, yani sio tu kuhusu, yani it's not only about kuwa na pesa. Ya unakuwa na pesa so what? Yani wakati mwingine ni kugusa maisha ya watu. Na mimi huwa najivunia sana kugusa maisha ya watu zaidi kuliko kuwa tajiri sana, kuliko kuwa bilionea, kwa sababu otherwise ningekuwa nishajikita kwenye vitu vingine ambavyo ni vya kufanya tu biashara tu. Lakini mimi moyo wangu unaguswa zaidi ninapoona nagusa maisha ya mtu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kama na wewe ni mtu wa staili na naamini wako wengi, basi karibuni sana kwenye shirika letu la haki za wanawake tuweze kugusa maisha ya watu kwa staili hiyo. Kwa hivyo kwa wale ambao mtapenda basi kushiriki, namba za simu ni 0783 13 77 77. Nadhani hizo namba unaweza ku WhatsApp, unaweza ukapiga, lakini mara nyingi WhatsApp inapendeza sana. Na hata wale ambao mnahitaji huduma ya wadada, tuliweka hii huduma ya Wadada Center na mawasiliano ni namba hiyo hiyo.
Kweli wengi mmekuwa mkipiga na pengine mnahisi namba haipokelewi, na kwa sababu pia tuko timu iko very limited, kama nilivyosema uwezeshaji ndio shida. Kwa hiyo unakuta hakuna timu kubwa ya kusema kwamba huyu atafanya hiki, huyu atafanya hiki. Hivyo basi, na kwa sababu timu ni ndogo na hiyo hiyo tunafanya mambo ya production, tunafuatilia huku na huku, tuna vikao, tunafanyaje, unakuta unapiga simu haipokelewi. Naomba niombe, ukiona simu haipokelewi, acha message. Tuma kwa WhatsApp au tuma message ya kawaida, utajibiwa tu. Hakuna message ambayo tunaacha kujibu hata moja. Message zote zinajibiwa. Ila kupokelewa simu kwa wakati, hiyo ndio changamoto, kutokana na ukweli kwamba kama hivi ninavyozungumza mahali hapa, unakuta kuna mwingine pale anarekodi. Kwa hiyo simu imeachwa pembeni. Kwa vyovyote vile lazima miss calls ziwepo za kutosha tu. Na hiyo ni kutokana na timu yetu ni ndogo. Yaani Haki za Wanawake wameshapita watu wengi, na watu ambao wanakuja wanajitolea wanavyoweza, na washukuru sana, lakini hawawezi kukaa muda wote kwa sababu Haki za Wanawake ni shirika ambalo bado halijakuwa, na ni kwa sababu kama nilivyosema za msingi kabisa mashirika yanaendeshwa na ufadhili, na sisi wafadhili hatuna, na njia tulizotengeneza za kujenerate angalau chochote matangazo, sio wakati wote unakuwa na hayo matangazo, kuna wakati yanakuja, kuna wakati yanatoka, hayapo. Kwa hivyo shirika letu linapitia changamoto za namna hiyo. Hivyo hata timu yenyewe unakuta ni ndogo. Ukipata kidogo hayo matangazo ukahaya watu, baada ya matangazo yakiisha, basi na watu wenyewe wanakuacha hapo. Kwa hiyo unakuta bado afisa mtendaji mkuu ni founder wa Haki za Wanawake na Joyce Kiria, ambaye kwa kweli nahitaji pia support kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ningepata watu ambao wana capacity kubwa zaidi, wasomi ambao wanaweza kusaidia. Sasa mimi nimekuwa kwenye field na uzoefu, angalau elimu yangu ni ya uzoefu. Licha ya kwamba ni house girl mstaafu darasa la 7 nini, lakini nimepambana miaka 10 kama nimeweza kuhakikisha hii kitu haijawahi kusimama. Namshukuru Mungu. Kwa hiyo sasa kama wewe ni msomi ambaye unaweza hayo mambo ya uandishi, sijui kuandika ma proposals, sijui maplani manini, yani yale mazagazaga yale ya kisomi somi sana yale, unaweza ukatusaidia ukanisapoti, kwa kweli nitashukuru sana. Natarajia kwa kweli kupata sapoti zaidi. Sasa hivi natamani sana kukua sasa kama NGO. Najua mimi nilifundishwa kitu kimoja, wakati bahati nzuri sana mambo ya media pia nijifunzia Clouds. Kwa nashukuru sana wakati wa Marehemu Ruge kwamba katika stage hizi za maisha kuna hatua ya kwanza ambayo unatafuta jina, na hiyo hatua ya kutafuta jina inaweza ika take time, inaweza ikachukua muda wa kutosha kabisa. Kwa hiyo ni mimi nachukulia miaka 10 ya WanawakeLive ilikuwa ni miaka ya kutafuta jina, miaka ya kuonyesha jamii unaweza kufanya nini, miaka ya yani trust, you understand. Watu hawakuamini kwamba unapozungumzia masuala ya kupaza sauti, masuala ya haki za wanawake, haki za wanawake kama shirika, na Joyce Kiria ni mtu ambaye anaweza akaaminiwa. Kwa hiyo ndio tumemaliza sasa, tuanze basi ile yenyewe sasa kwamba tunatumiaje hili jina ambalo tumelitafuta. Taasisi yetu ya haki za wanawake, je, inaweza ikadhaminiwa, inaweza ikafadhiliwa, inaweza ikaaminiwa na serikali na wadau mbalimbali, kwa sababu tayari kazi yetu wameshaiona, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo sasa hivi niko kwenye stage ya kutafuta wadau. Natafuta wadau. Kwa hiyo kama ni mdau, unaweza kuvolunteer ukanisaidia kwenye jinsi ya kukuza Hawa. Yaani sasa hivi sasa Hawa inatakiwa ikue kama shirika. Hizi sapoti tunazoomba kwa sasa hivi tunaamini tunaweza tukafika mahali labda tusiwaombe tena wadau wanaofuatilia kuchangia hizo nauli, pengine tukawa na wafadhili, japo changamoto pia ya wafadhili, hizi programu zinazotokea kila siku na zenyewe zina changamoto ya kupata ufadhili. Yani kama hivyo mauaji yametokea, huwezi sema utafute mfadhili akuwezeshe. Yani kuna vile vitu lazima sisi wenyewe kwa wenyewe tuweze kuvifanikisha. Mfadhili anaweza akawa na interest ya kitu chake, anakuambia mkapromote jambo fulani mahali fulani, yani ana kitu chake anachotaka. Huwezi kumwambia sasa Mercy ameuliwa, tutaomba tuchukue bajeti tukafuatilie. Nadhani hivyo vitu mara nyingi ni vigumu sana. Kwa hiyo bado nafikiri kuna vitu ambavyo inabidi sisi wenyewe vile vitu vya current issues zinazojitokeza tuweze kusapoti, sisi ndio tuwe wadhamini au wafadhili kwenda kufuatilia na Yale mengine yatakao kuwa basi yameweza kufanikiwa kupata wadau, basi yataendelea hivyo. Mimi nadhani nimeeleweka mpaka hapo. Kama kuna lolote, una ushauri, yani chochote kile, unaweza ukani WhatsApp kwenye hii namba ya 0783137777 au ukanitumia message ya kawaida. Yani ukiona simu haipokelewi usiumie sana, useme wanatoa namba afu hawapokei. No, nina mambo mengi ya kufanya. Unajua katika maisha ya usikate tamaa kabisa. Mimi nataka kuambia sijakata tamaa. Na miaka 10 na sasa hivi ndio kama naanza upya. Yaani miaka 10 mimi ndio naona naanza, na ndio maana sasa hivi nataka hawa kama Haki za Wanawake hii shirika sasa, yani liweze sasa kutoka kwenye hii hatua. Sasa tumesha jaribu kuiambia jamii sisi tunafanya nini, tunaweza kufanya nini. Sasa tunataka tupige hatua ya pili. Kwa hiyo na yenyewe hatua ya pili ndio naanza. Siwezi kuona aibu kusema hivyo. Mimi siwezi kuona aibu kwa sababu eti watu wananijua ni mtu maarufu basi nijitutumue. Lazima tu niweke wazi. Jamani, mambo yako hivi, mambo yako hivi, mambo yako vile. Nasisitiza tena, hii sio biashara nafanya. Ndio maana usishangae miaka 10 bado nasema jamani, naomba nauli mniwezeshe, hasa ukizingatia nafuatilia masuala ambayo si ya kibiashara, masuala ambayo ni ya kusaidia jamii. Yaani uwezi ukashangaa kwamba tunaomba support ya kuweza kufanikisha, kwa sababu ni mambo ya kusaidia na huwezi ukafanya vitu vya kusaidia peke yako. NGO zote zinazofanya kazi 99% wanafanya kwa ufadhili wa watu wa zamani. Kulikuwa na hilo jina lilienea, imefadhiliwa na watu ya, lakini ndio hivyo nitaka kusema. Kwa hiyo ukiona mashirika mengine yanapiga mzigo na nini, jua kuna fungu la kutosha tu analo. Sasa mimi mwenzangu na mimi hapa house girl mstaafu, bado sijaweza kupata kujua hayo machocho ya kutafuta hizo funding. Bado mimi nilikuwa najibrand, nilikuwa najaribu kutafuta njia nyingine ambazo zitaweza kutupeleka tukatambulika, na ndio maana nilitumia strategy ya media. Lakini sasa hivi kuna changamoto, kuna new media hizi online na nini, basi mainstream imekuwa na changamoto sana. Ndio maana hata sasa hivi vipindi kwenye mainstream nimevitoa, sasa hivi tuko online. Umeona? Yote ni changamoto kwa sababu unazalisha vipindi unapeleka mainstream lakini havina wadhamini. Kwa hiyo unachoka, unatengeneza tu vipindi manake utafute pesa ya kutengeneza vipindi ambavyo haviingizi kitu chochote. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Basi kwa hiyo naamini nimeweza kueleweka kwa mtindo huo, na hii inakuwa ni Mficha Uchi Part 3 ambayo inalenga, imebeba maudhui ya mrejesho wa swala la Mercy kwa kuwasisitiza wanawake kuwa makini. Zile statement wanazopewa na waume zao pindi mambo yashaharibika ndani ya ndoa zao, wawe wepesi kusoma. Kuna wengine wanaambiwa kila siku nitakuua, nitakuua, lakini ameng'ang'ana tu. Wamama yani huwa tunang'ang'ana tu, mwisho ndio huo. Siombi yatukute naongea hivi ili yasitokee tena. Lakini vile vile nimeelezea muktadha wa shirika letu la Haki za Wanawake. Kwa kweli ni shirika ambalo linahitaji support kubwa sana ya jamii yetu, na hasa sasa kulijenga liweze kukua zaidi. Anayeweza kutusaidia kutujenga tutashukuru sana. Tunauzika. Yani ni shirika ambalo mtu ambaye atatumenta au atatukocha, atatusaidia katika sasa zile mbinu mbalimbali za kuweza kukuza shirika likakuwa kubwa. Shirika likawa kubwa kabisa, yani kama mashirika mengine ambayo yalianza madogo madogo lakini baadaye akafanya nini, akakua. Kwa mimi naamini sisi pia tuna uwezo huo. Hata kama itachukua muda mrefu si mbaya. Hata huyu nani anaitwa Mzee Laizer, bilionea mpya, anasema amechimba madini miaka 10. Sasa hizi tunamjua kama bilionea mpya, ni kwamba ameshawekeza, yani amechimba kweli kweli. 10 years ndo amekuja kuibuka na madini. Kwa hiyo usijisikie vibaya kwamba tuna miaka 10 kama Haki za Wanawake au Wanawake Live na bado tuko tuna dema dema. Ndio process za maisha zilivyo. Wewe njoo tusaidiane, tupige kazi, mambo yaende, tusaidie Watanzania, tuisaidie jamii. Na kitu ambacho naomba tafadhali sana, shirika letu ni la kizalendo.
Ni taasisi ambayo ni inaweka uzalendo mbele kabisa kabisa kabisa. Kama tunaenda mahali tukazungumzia maendeleo yaliyotekelezwa na serikali yetu, kama unajisikia vibaya, kwa kweli ni afadhali tu usitusapoti. Lakini sisi ni Watanzania, tunaipenda Tanzania, tunaunga mkono maendeleo ya Watanzania na juhudi zinazofanywa na serikali. Kwa hiyo uwe unaunga mkono, yani uwe ni mtu mzalendo. Tunapenda tufanye kazi na tushirikiane na wazalendo bila kuwekeana hiyo kwamba umeenda huko unafanya hivi, sijui mara umeongelea daraja, mara jamani watu wametumbukia kwenye mto kwa sababu daraja bovu. Serikali inajenga daraja, utaki daraja lizungumziwe. Watu wanapata shida kuvuka. Mimi kwa mara ya kwanza nimeenda Bukoba, ni ndo nimevuka pale kile kivuko cha kwenda Geita. Pale kuna daraja linajengwa na Rais Magufuli na serikali yake ya awamu ya 5. Hivi kweli unaacha ku acknowledge jambo kama hilo ambalo halikuwepo katika kipindi chote toka tupate uhuru mpaka sasa hivi? Kwa hiyo nataka niseme hivi, hakuna namna yoyote tunaweza tukazungumzia masuala ya maendeleo ya wanawake na haya mambo ya ukatili ambayo yanafanyika tukayatenga na maendeleo ya nchi, haiwezekani. Kwa sababu kwa mfano wakati tunarudi, tulirudi speed, yani gari nililopanda dereva alikuwa anaendesha gari kwa kasi sana ili aweze kuwahi kivuko, kwa sababu tungechelewa kidogo tungefika mida ambayo kivuko hakiwezi vuka. Imagine hiyo unasafa kiasi gani. Lakini Mheshimiwa Rais anatengeneza daraja pale, kwa nini tusiliongelee? Kwa nini tusifurahie? Mtu anachukia kwamba umewezeshwa kwenda huko, unaenda kuongelea daraja. Unasema huyu ni Mtanzania au ni mtu gani? Kwa hiyo tafadhali sana, ni shirika letu la haki za wanawake ambalo kwanza kabisa kipaumbele chake ni uzalendo wa nchi yetu. Sisi hatuwezi kwenda nje ya Tanzania. Shughuli zetu ni Tanzania na nchi yetu ni Tanzania na tunaipenda nchi yetu. Kwa hata kama ni sapoti yako, utupe sapoti ambayo inalenga kusapoti, yani ni ya kizalendo, yani usiwe against na maendeleo ya nchi yetu.
Shirika la Haki za Wanawake maarufu kama Hawa kwa kushirikiana na WanawakeLive chini ya mkurugenzi wake Joyce Kiria wanakuletea fursa ya ajira ya kazi za nyumbani kwa wasichana. Mshahara ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Shirika linasimamia haki zote na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani pamoja na kuondoa kwenye manyanyaso ya aina mbalimbali dhidi ya wale waajiri makatili. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783137777. Dada, changamkia fursa hii adhimu. Ajira yako, tabasamu lako.
Wanawake Live.